Tumsifu Yesu Kristo. Sauti zipo chini sana. Tumsifu Yesu Kristo. Naam. Kabla ya mazungumzo yote, ningeomba tufungue hafla yetu kwa sala, na Sister Lilian ungetuchagulia mtu mmoja kutuongozea sala, au kama ni wewe mwenyewe tukuletee maiki hizi uweze kutufungulia hafla yetu. Lea, karibu mbele kwa ajili ya kutufungulia hafla hii kwa sala. Lea, mbona umenuna? Ni sala. Au pewe mume. Tuombe. Tengushikie.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Baba yetu uliye mbinguni,
utukuzwe,
ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amen. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amen. Atukuzwe Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amen. Kwa jina la Baba, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Amen. Nilikuwa nakimbia kimbia na sala, ikawa sala zinaongezeka zikaniacha kidogo. Haya, ndugu zangu waandishi wa habari, nafahamu Dodoma imeshapata ujumbe kwamba klabu ya Young Africans iko hapa. Tanzania imeshapata ujumbe kwamba Young Africans iko hapa Dodoma. Afrika na dunia kwa ujumla imeshapata ujumbe, imeshapata salamu kwamba klabu kubwa na bora yenye hadhi na thamani Young Africans Sports Club iko hapa Dodoma kwa ajili ya mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara dhidi ya Dodoma Jiji. Mchezo huu unapigwa jioni ya leo katika uwanja wa Jamhuri hapa hapa Dodoma. Lakini kama ilivyo ada na desturi ya klabu hii Young Africans, kila mahala tunapouelekea mchezo wetu, tunapokwenda kwenye mji wowote, huwa tuna tamaduni sisi kama Young Africans kwa kushirikiana na taasisi ya GSM, kwa maana GSM Foundation, kurudisha kile kidogo ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia na kushare furaha yetu kwa wengine na jamii yenye mahitaji. Kwa leo hapa Dodoma tumepata nafasi na baraka zake Mwenyezi Mungu tuongoza. Tumekuja kwenye kituo hiki cha Nyumba ya Mungu, uongozi wa Young Africans ukiongozwa na mjumbe wa kamati ya utendaji kaka yetu Alex Ngai ambaye ameketi hapa katikati. Naomba uinue mkono waandishi wa kuone na wasalimie watoto. Assalamu alaykum. Salam. Lakini pia tunaye mtendaji mkuu wa klabu yetu mzee wetu Andre Mtine ambaye tuko naye hapa. Ningeomba kidogo usalimie mzee Mtine, watoto wakuone. Merry Christmas. Lakini tunaye pia mkurugenzi wetu wa masoko, matawi na wanachama, kaka yetu Ibrahim, au kipenda unapenda unaweza kumuita Father Christmas. Salimie kidogo Father Christmas. Milele amina. Tunaye pia mratibu wa timu yetu Hafidh Saleh ambaye ndio ameratibu zoezi zima la kufika hapa. Na mimi nimemuona huu toka jana. Tunao pia watendaji mbalimbali kutoka klabu ya Young Africans na viongozi mbalimbali wa klabu yetu kwenye mkoa huu wa Dodoma. Kwa kufungua hafla yetu baada ya sala na utambulisho, ningeomba nimkaribishe Sister Lilian kutupa historia fupi ya kituo hiki cha Nyumba ya Mungu ya Matumaini, Nyumba Matumaini, tuweze kufahamu historia yake na idadi ya watu ambao tuko nao hapa. Alafu baada ya hapo tutamkaribisha mjumbe wa kamati utendaji kwa upande wa Young Africans aweze kuzungumza. Sister Lilian, karibu sana.
Tumpige makofi Sister Lilian. Huko ukija kwa hapa kidogo. Hata nikushikie tu, haina shida, mwaga maneno.
Msifu Yesu Kristo. Kwanza kabisa tunapenda kumshukuru Mungu kwa neema na baraka nyingi ambazo anatujalia kwa zawadi ya uhai kwa siku hii ya leo. Historia ya kituo hiki, kituo kilianza mwaka 1997 kwa lengo la kusaidia watoto wenye shida za afya ambao walikuwa mara nyingi wanatelekezwa, wanaachwa bila kupata msaada. Kutokana na hilo, nitaeleza kidogo historia fupi ya shirika, kwa nini tunafanya utume huu. Mwanzilishi wetu Mtakatifu Ursula Ledóchowska alianza shirika letu mwaka 1920 kule Poland, akiwa na karama ya kueneza upendo wa moyo wa Yesu mteswa kupitia watoto na vijana kwa njia ya elimu. Kwa kutokana na hicho, akawa ameanzisha vituo vingi kwa ajili ya kusaidia watoto yatima, kusaidia vijana. Kutokana na kusaidia vijana, tumejenga baadhi ya hostel kwa ajili ya vijana wa vyuo vikuu na baadhi ya hostel kwa ajili ya wasichana wanaosoma shule za sekondari na baadhi ya homecraft kipindi hicho ambacho kwa sasa tunasema vyuo vya VETA. Lengo kuu ni nini? Kusaidia vijana na watoto na wale wote ambao wanaachwa pembezoni mwa dunia bila kupata msaada. Kwa kutokana na sehemu ya utume na karama hiyo, kituo hiki kikaanza mwaka 1997 kwa lengo la kusaidia watoto. Tumeendelea na huo utume mpaka sasa. Tunamshukuru Mungu kwa hisani za watu mbalimbali. Watoto wanaendelea kupata elimu, wanapata mavazi, wanapata chakula na wanaweza kupata kila ambacho wanafika katika maisha yao kama wanadamu wengine. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa hilo. Kwa sasa tuna watoto 61 ndani ya hiki kituo, wakiwemo wa vyuo, wakiwemo wa sekondari, shule ya msingi na ambao wengine wako wadogo kwa ajili ya chekechea. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa utume ambao tunaufanya. Tunamshukuru Mungu sana kwa utume ambao tunaufanya katika eneo hili. Tunaendelea kuwashukuru ninyi kama uongozi wa Yanga, namna mlivyoguswa na kuona kwamba muwe sehemu ya wahisani katika nyumba yetu hii ya matumaini kwa ajili ya kusaidia watoto wetu. Tunawashukuruni sana kwa upendo, kwa ukarimu na kwa yote ambao mmejinyima kwa ajili yetu. Tunaendelea kuwaombea neema na baraka katika shughuli zenu za kila siku. Tunaendelea kuwaombea ufanisi na mafanikio katika yote ambayo mnayatamani. Tunaendelea pia kuwaombea ulinzi wa Mungu na baraka ambazo mnazihitaji kila mmoja wetu, ili kila mmoja aweze kuishi kwa kila ambacho Mungu anapenda aishi kama mwanadamu, na mwisho wa maisha haya tuweze kuonana na Mungu katika maisha yajayo. Asanteni sana, karibuni sana.
Kaketi. Asante sana Sister Lilian kwa maneno mafupi mazuri ambayo yameweza kutupa ufunuo mzuri kuhusu historia ya kituo hiki. Kituo hiki kama walivyosema kimeanza mwaka 1997. Kwa sisi watu wa mahesabu, maana yake kituo hiki mpaka leo kina miaka 27. Maana yake hichi kituo ni kikubwa kuliko Alwatan Abdulaziz, kijana unayemuona hapo mbele. Ni kikubwa mno hichi kituo, kimemzidi umri hadi kijana wetu. Nichukue fursa hii sasa kumkaribisha mjumbe wa kamati ya utendaji wa Young Africans. Huyu nitamwekea microphone hapa mezani aweze kuzungumza na tupe ujumbe ambao Young Africans tumekuja nao, lakini pia.